Lako. Hebu tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutajifunza somo gumu kidogo. Tutasoma katika kitabu cha John chapter number 2 verse 10. Nitasoma. Akawaambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeuweka divai iliyo njema hata sasa. Katika maisha yetu huwa tunapenda kuanza vizuri. Katika maisha yetu kama binadamu, mahusiano yoyote sisi huwa tunapenda kuanza vizuri, baadaye kunakuwa na udhaifu fulani, baadaye kunakuwa na mazoea. Kwa mfano, huenda wakati unachumbiwa na bwanako ama na bibi yako, mlikuwa mnachumbiana, mlikuwa mnaitana majina mazuri, honey, sweetheart or whatever, kila majina mazuri zenye ambazo mlikuwa mnaitana, lakini baadaye kukaingia mazoea. Haya mazoea, unaanza kumuona mwenzako kuwa yeye hafai, yaani unaona kuwa huyu ni nani, huyu ni nani? Umekuwa wewe ni mgeni kwa nyumba ya mtu, ama wewe umeolewa katika boma la mtu. Sasa katika hilo boma wenyewe walikuwa wanaishi vizuri, na hata wakati wewe pia ulipoingia katika hilo boma ulikaribishwa vizuri, ukaandaliwa vizuri, ukawa unaheshimu kila mtu kwa ile boma. Baadaye kukaingia mazoea yale ya sasa unajibu chenye ambacho unataka, yaani umeingia udhaifu ule wa kuwa sasa unajibu mtu yoyote kitu chochote chenye ambacho unataka, unaongea vitu ambazo hata watu wanakushangaa, like sasa wewe umeingia tu juzi hapa na wewe ndo unaanza kuleta mgongano, ama wewe ndo unaanza kuongea hivi. Katika mahusiano yoyote ama katika kitu yoyote ambayo binadamu huanzisha, huwa anaanza yeye kwa nia, yani anaanza katika, sijui niseme hujifanyisha ama huficha ile hali halisi yake, lakini baadaye huyu mtu hukuja akajionyesha yeye, yani the real yeye. Nimesema leo tutajifunza yani somo gumu, hata kama tutatumia muda kidogo, lakini hilo somo ni gumu, lahitaji Mungu, linahitaji Roho wa Mungu niweze kulifafanua zaidi. Nasema huyu main chef, huyu chef mkuu wa meza aliwaambia, nyinyi mbona mlikuwa mmeficha hii divai iliyo njema? Watu huandaa divai iliyo njema, baadaye wakaandaa divai iliyo dhaifu, lakini nyinyi mmeanza na divai iliyo njema, tena baadaye imeisha, mkatoa ile sweet kabisa, ile divai mzuri kabisa. Hakujua kuwa divai ilikuwa imeisha, lakini Yesu akaombea yale maji ambayo yalikuwa yako katika yale mabalasi ama yale mapipa, na yale maji yakageuka kukuwa divai. Na yule mtu akasema, yani yule mkuu wa meza mpaka akaanza kumlaumu bwana harusi, akaanza kumwambia, sasa mlikuwa mmeficha wapi hii? Na hii ndo mzuri zaidi hata kuliko hiyo ya kwanza. Sasa ukiwa na Yesu katika maisha yako, ukiwa na Yesu katika kila kitu chako ambacho unakifanya, ona, utaanza vizuri na utamaliza vizuri. Ukiwa na Yesu, nataka unisikie kwa makini.
Ukiwa na Yesu utaingia katika mahusiano yako katika hali mzuri, na pia yataendelea kukua mazuri. Maana nikikwambia yataisha vizuri, inamaanisha yataisha, lakini mahusiano ya kiungu huwa hayaishi. Nakwambiaje? Huyu mkuu wa meza tujifunze na hii statement yake ya kuwa akawaambia kila, yani aliwaambia wale waiters, akawaambia kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta divai iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Sasa wakati ule chef mkuu, yani mkuu wa meza, alipopelekewa ile divai akaionja, ndio apeane go ahead kuwa igawanywe, alishangaa ya kuwa sasa nyinyi hii ilikuwa iko wapi hii? Sasa ikabidi akamtafuta. Onekana huyu mkuu wa meza alikuwa ni yule, wajua kuna watu wa caterers wa nje, outside caterers, ambao wako na mahusiano mazuri na bwana harusi. So ikabidi huyu jamaa akasema wacha nimtafute bwana harusi. Akamuuliza, hii divai mbona ulikuwa umeificha? Si ungeniambia kuwa kuna divai nyingine kwa mahali fulani ndio tukaanza, kwa sababu hii ni njema zaidi. Ona, katika mahusiano yako, relationship yoyote, either ni wewe na bwanako, either ni wewe na bibi yako, either ni wewe na mama mkwe ama baba mkwe, either ni wewe na in-laws wako, mawifi ama mashemegi, either ni wewe umeitwa kwa kanisa ama umealikwa kwa kanisa ama umejiunga na kanisa, kuwa mwema kutokea mwanzo. Maana usiende hapo kujionyesha uko na Yesu, baadaye unaanza kutoa hali halisi ya venye uko. Nakwambiaje? Anza na Yesu na umalize na Yesu. Anza na Yesu na uendelee na Yesu na umalize na Yesu. Maana haya maji, hii divai ilikuwa imeisha, lakini Yesu akawaambia wale watu wake kuwa ona, jazeni hiyo mabalasi, jazeni maji. Maji ni tasteless. Hakuna maji ambayo ni tamu. Hata huenda pia walichota maji ambayo pengine ilikuwa ni maji ya chumvi kama ile ya kule kwetu Mombasa. Maji ni tasteless. Lakini Yesu akasema jazeni maji kwa hayo mabalasi. Hatukuambiwa ni maji gani yalijazwa. Huenda ni maji ya kisima, huenda ni maji ya mfereji, huenda ni maji ya mineral water, hatujui. Lakini alisema jazeni maji kwa hayo mabalasi. Na Yesu akaombea yale maji, na yale maji yakageuka kukuwa divai. Huyu main chef akashangaa. Statement ya main chef ndo tunataka tujifunze nayo leo. Main chef alipoonja haya maji ambayo yameombewa na Yesu yakageuka kukuwa divai, na pengine alikuwa hayuko, pengine alikuwa ako na kazi kazi mingi, hakuona Yesu akiombea hii maji kukuwa divai. Alipokuja akaambiwa, sasa wewe unajua wewe ndo main chef hapa mahali, onja hii kitu mwanzo. Alipoonja akaipata kuwa hiyo yani iko nzuri zaidi hata kuliko hiyo nyingine. Sasa nataka nikwambie hivi, katika kila kitu anza vizuri na umalize vizuri. Ukienda katika boma ya watu, yani ni waone kuwa kuna mtu wa baraka alikuja katika boma yetu. Wacha wao watu wasijilaumu kwa nini walikuita. Maana Yesu alifanya kualikwa katika hii, unaona hii harusi. Yesu alikuwa yeye na mamake katika hii harusi. Yesu alikuwa mgeni katika hii harusi. Venye wewe uko mgeni katika hilo boma, venye wewe uko mgeni katika hilo kanisa, venye wewe uko mgeni katika mahusiano. Sasa basi, Yesu alipoambiwa kule divai imeisha, Yesu aliwaambia jazeni maji. Sasa watu walikuwa wanaona sasa huyu mamake tu ndio alikuwa anafahamu ya kuwa huyu mtoto alikuwa akiombea sima nyumbani haishi, ama babake alikuwa anafahamu ya kuwa kwa sababu mimi ni seremala, yani carpenter, alikuwa pengine anatengeneza meza na hizo meza yani watu wamepiga foleni, zinauzwa kila wakati maybe. Sasa akasema kwa sababu sisi kule tunafanyiwa hii miujiza. Unajua kuna miujiza mingine ambayo Yesu alifanya na hata sisi hatuijui, haijaandikwa hapa. Sasa we are trying to guess ya kuwa maybe kule nyumbani walikuwa pengine mbao za mzee zimeisha za kutengeneza meza na stool ama sofa set. Anamwambia hata usijali baba, mbao zitakuja. Na mbao moja inatengenezewa vitu mingi zenye ambazo huenda babake hata alikuwa anashangaa, kwa sababu ukiona mtu anabadilisha mkate na samaki ilishe watu more than 12,000, acha nikwambie, huko nyumbani huenda yani hayo maajabu, yani huenda Mungu ameanza kumtumia kutoka nyumbani. Sasa huenda mamake Yesu akamwambia, mwanangu, kule divai imeisha. Yesu akakakaa, alafu akaambia wale watu, jazeni maji kwa hayo mabalasi. Sasa ukiwa mgeni mahali popote, fanyika baraka. Wacha kuanza vibaya na kumaliza vibaya, ama wacha kuanza vizuri na kumaliza vibaya. Ukiwa na Yesu ndani yako, utaanza vibaya, yani utaanza vizuri na utamaliza vizuri. Lakini ukiwa na roho ya kujificha, ile ya kuwa wacha nijifanyishe mimi kuwa niko na upendo halisi, halafu baadaye watu wanakuona wewe kama wewe. Ona, hiyo ni mbaya. Nakwambia tu, anza vizuri na umalize vizuri. Na kuanza vizuri na kumaliza vizuri ni kukua ndani ya Yesu Kristo. Katika mahusiano yoyote, ukiwa ndani ya Yesu Kristo utaanza vizuri na utamaliza vizuri. Lakini ukiwa na roho ya pepo ama ya shetani ndani yako, ndio pale unaanza vizuri, halafu baadaye unajitokelezea sasa. Yaani unajitokelezea yule vurugu mpaka watu wanaanza yani mpaka kila mtu anajiepusha na wewe, like huyu sasa ni nani huyu? Ikiwa kwa kanisa umekaribishwa vizuri kwa kanisa, una nini vizuri kwa kanisa, watu wanasema he, tulipata mlokole mzuri. Baadaye unaanza kugawanyisha kanisa. Najua unanisikia na najua ni wewe. Ona, najua ni wewe na najua unanisikia kabisa. Badilika, badilika. Unaona hii statement ya huyu mpishi, huyu chef wa hiyo harusi, alisema watu huandaa divai iliyo njema, baadaye wakatoa divai dhaifu. Lakini hapa kwa sababu kuna Yesu, wameanza na njema na wamemaliza na njema.
Badilika, anza vizuri venye ulianza na uendelee kumaliza hivyo hivyo vizuri, but ukiwa ndani ya Yesu Kristo ndipo pale utaweza kuanza vizuri na kumaliza vizuri. Lakini kama utakuwa na hiyo fiche fiche yako hiyo, hakuna mahali unaenda. Juu hata hayo mahusiano, huyo mwingine pia ata give up na wewe. Kwa hivyo badilika, kuwa ndani ya Yesu Kristo, mwalike Yesu ndani yako ili akutengenezee divai iliyo njema kila wakati. Divai iliyo njema ni hata maneno yako pia yawe ni maneno ya kumweka mtu na matumaini, ya kuweka mtu na amani, ya kuweka mtu na furaha. Divai iliyo njema isiishe ndani yako, kwa sababu yani Yesu akiwa ndani yako ama ukiwa ndani ya Yesu Kristo, hiyo divai itaendelea kukua njema kila wakati. Lakini kuna wale ambao huanza na kujifanyisha wao ndio wao, yani wako na upendo, kumbe ni upendo tu wa mdomo na macho. Baadaye mtu kama huyo ndo mnakuja mnamuona the true colors of that person. Too late. Sasa naongea na wewe ambaye huwa unajibadilisha kama kinyonga. Yaani saa hii uko rangi hii, baadaye uko rangi nyingine. Naongea na wewe. Ona, wacha ushangae kama huyu, ama wacha watu washangae kama huyu main chef venye alishangaa kusema hii divai iliyo njema mlikuwa mmeificha wapi? Yaani inamaanisha hizo tabia zako zenye uliingia nazo hapo mahali ziendelee kukua tabia mzuri mpaka watu waanze kushangaa like, jameni, huyu ako tofauti. Ona, kuwa divai iliyo njema kila wakati, kuwa ndani ya Yesu Kristo. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante e Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo limepita. Baba.